Alright, thank you very much. Sasa tunaendelea na responsibilities ambazo duties za mentee. Umeona, ya pili ni discipline and consistency. Mentor will not chase for progress. You must show consistency. Mentors invest in mentees who demonstrate discipline. A disciplined mentee ni mtu ambaye anakuwa na vitu vifuatavyo. Moja, you show up on the meeting on time. Usiwe mtu wa kuchelewa chelewa. Kama kuna kitu wanakasirika sana mentors ni hiyo. Mbili, complete assignments. Wakati mnaendelea in the course of the mentorship, kutakuwa na assignments mbalimbali mnapeana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Umeona? Kwa hiyo you should do that. Track progress independently but apply feedback without reminders. That is what ambayo mnapaswa kufanya. Regarding kwa mfano mentor anaweza mkaanza relationship akafahamu kwamba labda kwenye eneo fulani hivi huyu mtu anahitaji kupata knowledge au skill fulani, alafu akakwambia nenda kasome kitabu fulani kwa muda fulani. So read, akikwambia read, practice something, implement task consistently is non-negotiable things. Okay? Mentors guide people, but not babysitting. It's not a babysitting exercise, it's a guidance. Kwa mfano, tumetoa mifano kwamba hizo nchi zilizoendelea UAE, Singapore. Kwa mfano UAE wana taasisi wanaita Dubai Future Foundation, alafu kuna nyingine inaitwa Hub 71. Hizo hata mkizisearch mtazikuta. Ni center ambazo mentee anaenda anakutana na mentors, nakuta sasa hao ma CEO, ma investors ni ndo wamekaa pale wanakuja kukucoach wewe, mshanielewa? Then wazia ukikutana naye anakupa vitu vya kufanya. So these are the things ambazo utapewa kwenye mentorship session. Moja, anataka utoe report ya progress yako on weekly basis. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo anaweza akafika mahali mpaka unatoa ripoti ya maendeleo ya kampuni yako on weekly basis, alafu anataka ufanye execution of all the tasks that they have given you independently, alafu pia deliver results before the next session, huo umeshatoa matokeo yote. Sasa if you don't do that, they are very serious, wana cancel mentorship yote. But we don't have time to waste with watu ambao Kwa hiyo that is about discipline.
Uko serious.
Ya tatu, humility and teachability. Humility ni mtu ambaye ni mvumilivu, labda niweke hivyo. Teachability ni mtu ambaye anafundishika. Haya mawili ni mapacha, yanaendana pamoja. A person who has a teachability character must definitely at the background have humility character. Why? Because the road to mentorship is a rough road. It's not a babysit, as I said. Yani ukikutana na mentor, yani I would say most mentors are very hard. Serious people, wakali, hawana mchezo, hawana unajua basi nenda hii utafanya haipo hiyo. Umeona eh? They are gonna go hard on you and that's the best way they can take what they have to you. Ngoja nikuulize mfano, ukipeleka gari yako service, imeharibika kitu fulani, maintenance nini, wakitengeneza wale mafundi kuitest, wanaipitisha kwenye lami au kwenye barabara yenye makorongo?
Korongo.
Na makorongo.
That is the best way to test a car, and the test will be like that siku zote. It's gonna be rough road, tough. Ndivyo ambavyo utakuwa any business, successful business person sio mtu mwepesi mwepesi. So be ready to be corrected, umeona, even when it's uncomfortable. Shanielewa eh? So humility is the ability to accept correction, Drop your ego, admit weaknesses, learn from someone who is experienced. So mentee who is defensive and arrogant undermine the value of the mentorship. Wewe hufai, watakudrop mapema sana. Hata kama ni mimi ningehitaji sana Mungu anisaidie kuendelea kuwa na mtu wa jinsi yako. Umeona? Kwa hiyo ukienda sasa, turudi, napenda kutumia hiyo mifano kwa sababu wameendelea sana. Turudi kwenye mifano yetu, kwa mfano Singapore, ukienda kwenye mentorship session hii, yani juzi, last time we had one, then today we have another one. Ukifika tu hivi, mentor anaanza, "Did you complete the three books we agreed you are going to read?" Ah, unajua nili la, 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 la.
Hapo hapo.
You aimed to save $5,000 to start a new project. How far have you gone? Tangu tuachane mpaka leo umesave kiasi gani? Da, mzee, kodi ya nyumba ilikuja. Okay. We discussed improving your leadership skills. What changes have you done so far mpaka leo? Umeona? Kwa hiyo sasa kama kwa mfano kama maswali kama haya yameulizwa alafu ukashindwa kurespond na data za kutosha, na mentor will look if there is any progress made, the mentor advances to the mentee to the next level. Tutaanza somo la tatu labda au la pili, kama tutaona haya umeweza kuyatimiza. Kama hujayatimiza, mentor atakachokifanya, the mentor will identify the obstacles, will challenge your excuses, and will pause the mentorship lessons until you have done hizi nilizokuambia. Kwa hiyo nitakurudisha tu na hapo, nimekusaidia sana. Go back home, do what I told you to do, and then when once you think you're done, we can schedule this meeting to tarehe fulani. Samuel huyo amekuwa mzuri. So Singapore wanaweza wakafanya hivyo. Dubai wana cancel kabisa. This guy is not serious. Mimi ni na mambo yangu na level ya mbali sana, nimekuja hapa ili kukula, halafu
Umefanya.
Hauko serious na unahitaji msaada.
So what do you need to get from here is correction is not criticism. Hapana. It's all about the mentorship, kwamba mentorship ni kitu ambacho kitakupeleka kwenye level fulani. Jambo la nne ni respect mentors time. Mesema these are very high profile people. Wakisema wanakuja kukaa na wewe for one hour, you'll be very lucky kama watakupa one hour, or let's say 2 hours, I'm not very sure. Maana yake wameacha vitu vingi, wamekuja hapo kuweza kukaa na wewe, kukupeleka au kukusaidia. So mentors invest in mentees who respect their time. Okay? Who respect their time. Being mentor ready means coming fully prepared. Ndo maana tumetangulia kusema nini? Mentorship statement, presenting progress updates and completed tasks, bring clear questions and demonstrating the measurable outcome. Okay? Kwa hiyo those are kind of things. Kwa mfano kwa hao wenzetu nao bado narudi huko huko, mentee anatakiwa anapokuja kwenye kikao aje na report ambazo they are based on real value or real data, umeona, ambazo zina tangible actions. Alafu then kama ukishindwa kuproduce vitu kama hivyo, wanakuambia wewe, hebu ngoja tutafute mwingine. Umeona eh? So respecting mentors time reflects professionalism, readiness and commitment to your growth, kwamba huyu mtu kiukweli anataka kukua na sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa haya mambo makubwa manne ambayo tumeyaona, those are the responsibilities za mentee, kwamba mentee anapaswa aweze kuwa amejipanga vya kutosha na kuwa ana observe hayo mambo ili kuweza kuwa na effective mentorship. Thank you.
Tumeipata vizuri.
Karibu kama kutakuwa na swali au point of explanation.
Naam, umezungumza kwa upana majukumu ya mentee. Sasa nafikiri kama kuna majukumu ya mentee, nafikiri mentor pia ana majukumu yake.
Sawa.
Sasa ni yapi hayo ambayo yeye atayatimiza kwenye ule mkataba wenu?
Okay, sawa kabisa. I think inatuleta mahali pazuri sana, lakini pia inaleta picha nzima ya mentorship ni nini. Kwa hiyo mtu akiweza kupata haya mambo yote, nafikiri anaweza akawa ameelewa haswa okay, this is mentorship. Labda nianzie mahali fulani kabla sijaingia yapo, lakini ukiona mtu fulani kwa mfano ameanzisha biashara ikafanikiwa, yani toka na biashara yake vipa ikafanikiwa mpaka ikafika mwisho, umeona eh? Jua sio kazi ya kwake mwenyewe. Nafikiri nitakuwa nilisema mwanzoni kama sijakosea, ni kazi ya watu wengi. Kuna watu wako kwenye background ambao hao watu ndio wamekuwa key supporters wa hiyo biashara, alafu inatokea hivyo mpaka unafika mahali fulani. So the understanding here is it is true, mentors have their responsibilities in any mentorship. So mentors' core responsibilities is to offer clarity, ni kuwasaidia mentees, sawa, with the clarity about career choices, sawa, about expectation of the working world and the effective professional conduct. Ngoja nielezee vizuri. Mtu anapotoka kwenye mazingira ya elimu, ameajiriwa akamaliza, I mean, amefundishwa akamaliza, tuchukulie mtu amepita hivyo, anapoingia kwenye mfumo huu ama wa biashara au hata wa kazi, umenielewa eh? Anakutana na hawa watu ambao wamekuwepo, wamepita huko kwa muda mrefu sana, wameanguka mara nyingi sana, wamepata loss mara nyingi sana. Kwa hiyo wana utaalamu na business trend, economic trend fluctuation. Kwa hiyo wao hawa watu wana uzoefu, na hapo wanakupokea sasa hawa watu, sawa, na kukueleza namna ya kuenenda, ya kupita na namna vizuri ya kuweza uka reduce some uncertainty about the sector na vitu kama hivyo. Kwa hiyo there is a gap between unapotoka, ulipotoka, unapoingia kwenye hii mifumo ama wa ajira au wa biashara, kuna gap hapo katikati hapo ambayo mostly ni knowledge gap, I would say so, ya kutoka kwenye real world, kwa sababu kama nilivyosema kwamba expectation of the working world ni nini, wao wakikupokea wakakupitisha, watakusaidia kupunguza mistakes na kukupa namna ambavyo unaweza ukaanza. Kwa hiyo hiyo sasa ndo haswa kwa nini tunahitaji mentors au maybe the role of mentors. Sasa kuzitaja kwa haraka na kwa sababu ya muda, mentor responsibility number one is guidance. Nafikiri tumeitaja somehow kwa kurudiarudia kwa jinsi moja, labda sasa specifically tuiweke hivyo kwamba they give you a very good clarity about career choices. Kuna watu hawajui hata wafanye kazi gani na nini. Mentors can help you go that. Umeona eh? Lakini vile vile expectation of the world, of the working world, bwana, huku kwenye mfumo wa ajira huku kuna haya na haya na haya ambayo sasa ndo umekutana nayo. Kwa hiyo huku unatakiwa uende hivi. Ukiangalia watu wengi ambao wamemaliza vyuo wakaenda wakaajiriwa au of course wakafanya biashara, watakuambia The role ambayo wameipata kutoka kwenye taasisi wanayofanya kazi, wengi unakuta wanakuwa subject to trainings mbalimbali, series of trainings. Those sisemi kwamba, I have all due respect to walimu wetu waliotufundisha kwenye mavyuo vyote popote pale, lakini pia unapoingia kwenye mfumo wa kazi kuna on job trainings nyingi ambazo zile ndio zinampa mtu kitu cha tofauti na kikubwa sana, na those can be, or I would say, ni sehemu ya mentorship sessions ambazo zitakupa, zita reduce ile gap kwa haraka sana na kupeleka mbali sana. Umeona eh? Lakini pia sasa unakuta kwa taasisi ambazo zimeformalize Dubai again, tanisamee kwa mifano yangu ya Dubai na Singapore, wana center moja inaitwa Dubai Business Women Council, kama neno lilivyo ni ya wakina mama tu, lakini sasa hii ni wakina mama ambao ni watu wamefanikiwa sana katika sectors mbalimbali, labda ma CEO, ma entrepreneur wakubwa, business women wakubwa sana ambao wana level ya mbali sana na kubwa sana, ndio ambao sasa wanakuwepo pale. They run formal mentorship programs to young women, wanafanya kabisa. Kwa hiyo wakina mama, wanawake wadogo ambao ndo wanataka kuingia kwenye hiyo ajira, wanaenda wanakutana na wanawake wazee ambao ndo maguru, Magiant.
Ni majiant.
Ninavyosema huu mfano, namkumbuka mama mmoja alikuwa CEO wa Pepsi, mama fulani hivi from India who was a very senior, I think he was a CEO of Pepsi International. She's a mentor na she's good, na alikuwa anaongea mambo mazuri, ukimsikiliza hata na kitabu anacho, alikuwa anaelezea namna ambavyo unaweza ukafanikiwa. One question aliulizwa, alilijibu vizuri, akasema unawezaje kubalance between role zako pamoja na mama kama mama, kwa sababu ni mke na watoto. So, wise ni CEO Pepsi dunia nzima, yani ile top level is not a joke. It's a serious, and they say like the problem is that I'm facing is the work clock and the biological clock, two different things. Sijui kama mtakuwa mmenipata haraka, lakini mshale wa saa wa kazi au wa dunia na mshale wa saa wa kibiolojia wa kifamilia ni miwili tofauti. How to synchronize the two is a problem. Umeona, sometimes uko kazini, uko kwenye mamikutano, una kazi ngumu unafanya, unakimbizana nazo, simu inalia kutoka nyumbani, mtoto anataka kuongea na mama. She's a mother. Lakini why she's a mother, she's a CEO. It's not a joke. One day nikawa namsikiza, nilicheka sana, sema ilifika mahali mpaka secretary wangu alishaifahamu mpaka na familia, yani to the extent anafahamu labda na watoto wangu, huyu mdogo ana nini na nini. Kwa hiyo akipiga simu, "Can I talk to mom?" Anambia, "Okay, unataka nini? Umefanya homework?" "Ah, nilikuwa nataka nimuombe ruhusa nifanye hivi." Anambia, "Okay, fanya hivi, ukimaliza ndo fanya homework." Secretary huyo.
Anaweza.
Afu akirudi mama sasa, "Bana, ilikuja simu ya fulani nikamalizana naye."
Nikafanya
Sasa safi kabisa. Sasa why am I bringing that example here? Tunaongelea sasa, those are questions ambazo ukikutana na young women who are going to entrepreneurship, kuna maswali ya aina hiyo watakuuliza. Are you trying to get my point?
Mm.
So I would say you need a mentor who is a mother and a CEO. Baba hapo haingii. Unapata connection ya kwamba how can you be able to grow, kwa sababu hizi dunia mbili zinatofautiana. To be a good mother and a good CEO inahitaji kitu fulani chako. It's possible you can do it, lakini inahitaji how do you balance? It's the same how to be a father and a CEO. I think naweza nikaeleza vizuri sana hapo because I've been one.
Everybody needs that. Mtaalamu askofu mmoja alisema, everybody needs a dad. My wife needs you, my kids needs me now. Opportunities now. The problem is when I'm around, then there's no money. When I go searching for money, you miss me. Everybody. How do you combine? Sasa unaanza kuona umuhimu wa mentor. Anafika mpaka kwenye social issues. How do I balance being a good husband? Umenielewa? Bila sasa utanielewa vizuri. And now a dad, but again and be a breadwinner. Umeona? My business needs every time needs me, nakuwa vipi? So unajikuta kwamba I think I need a mentor. Mind you, Cosmas, not a motivational speaker here. Hata kuja mtu hata hana mke kwa mfano, sisemi kwa ubaya, hapana, but I want somebody nikimweleza atanielewa situation. He must have walked through the road. So a mentor that I need, he must be labda ni mume, labda ni yeke hivyo au yes, lakini pia sio tu awe mume, lakini pia awe nini, awe pia ni CEO, ili sasa nimuulize maswali haya kwamba unaporudi nyumbani kazi hazijaisha, umechoka, lakini there is something needs to be done, but the baby anakupokea, anataka muda wako. What do I do? How do I handle that? Nisiumize familia, lakini vile vile those kind of things.
Siharibu kazi.
Naona tumetoka sana mbali, eh? Lakini anyway, we talk about hao ambao wanaenda wanapata mentorship kwenye maeneo hayo na wanaweza kupata vitu ambavyo vinaweza vikawapeleka mahali fulani. Lakini we talk about number two, transfer experience. A mentor's responsibility is to give a mentee a program that has a practical experience, wisdom, share the mistakes that you have done, but the hidden industry rules. Unajua kuna vitu utakutana navyo kwenye biashara ambavyo hukujifunza darasani. Sijui kama umenielewa. Unakutana kwenye field, these are the things ambazo only who has been able to practice in the field anaweza kufanya. But again, also in those particular circumstances, I appreciate, I think some universities, maybe in Europe or in the US, maybe even in India, in Asian countries, kuna some of the MBA classes. I'm not very sure about hapa nchini, sijui kwa kweli, but I would guess they do so. But in some of these big universities, kwenye MBA classes, kuna baadhi ya masomo wanaalika CEO of a very well known organization ndo anakuja kutoa training katika kipengele fulani na fulani na fulani na fulani, because they are coming from field, alafu wanaweza wakakuletea ile experience ya kwenye field na unaweza ukafika mahali fulani. Kwa unaona, kwa hiyo sasa kwenye hizo taasisi, kwenye hiyo okay, a mentor lazima amsaidie mentee kudevelop confidence, clarity and a broader professional mindset beyond classroom learning. That's the point. So kwa maana hiyo, kama utaona kwamba this is one of the responsibilities za mentee, I mean za mentor to the mentee, sorry, then utaelewa kwamba when you come to select a mentor, you need a person ambaye anaweza akawa na huo uzoefu wa kutosha, someone that can give you that particular knowledge, that experience. Kwa mfano, let me talk about you want a very good experience thinking about a banking sector. Someone has been in that position as a CEO for the past 10, 20 years. Sasa hivi nafikiri sheria ya Central Bank inataka uwe na miaka 10 tu Kwenye one particular benki as a CEO, lakini back then kwa tuna watu wanakata miaka 20, ametransform benki kutoka level ya chini imeenda mbali sana, those kind of things, umeona eh? So you should be looking for somebody who has been able to do those transformation katika hizo taasisi, and then that person can be a good mentor 'cause he has been there, he has done so, and then he has reached it. Ameshakutana na changamoto na vitu kama hivyo, and those are kind of things ambazo unaweza ukasema utakutana nazo as you walk through katika kuweza kuongeza utaalamu wako. So a person that can be able to transfer knowledge is a person who has a wealth of experience in that particular sector. Responsibility number 3 ni open network. Open network. Nilisema, labda nirudie tu hapa for the sake of this discussion. The core activity ya mentorship, yani big, big, big thing about mentorship ni network. Network. So networking is a core part of mentorship. Yani kama brother Cosmas, if you can ask me a question, tell me one thing that I should expect from any mentorship, I'll tell you network. Period. Nimemaliza. Yani nimemaliza kila kitu. Network. What exactly do I mean? If a mentor cannot be able to give you networking
Connections.
Connections,
Kwa kwenye zile pillar hiyo ni nafikiri inaweza ikawa sasa ndo kama the main hivyo.
It's the main, exactly. Though I think nilitaja ya mwisho sijui saba kama, lakini it's the main one. Exactly. Of course unaweza ukapata hao wengine wa hizi watakupa vitu vingine, lakini the key. So networking strengthens mentorship by creating career shaping connection. It opens access to industry experts, to professional insights, new pathway, and help the mentee to grow personally and professionally. Baadhi ya hizo taasisi katika hizo nchi zilizoendelea, wanachokifanya ni kwamba unaenda kwenye taasisi moja, unakutana na mentors mbalimbali, alafu nyinyi mentee mna participate kwenye open panel discussion. Mnakaa pale mna discuss one on one. So one on one kwa maana ni moja kwa moja, mnakaa kabisa kwenye discussion na group of mentors na mentees. Ni ile inaongeza vitu vingi sana, inakupa confidence, inakufanya unakuwa haraka, mnapata connection na network ya aina mbalimbali na juu sana. Kwa hiyo mnakuta mnaenda mwendo fulani mkubwa sana na kuweza kufikishwa mahali fulani ambapo ni pazuri. They are doing so much in Nigeria. Nigeria. Kwa mfano kama juzi nimeangalia kuna taasisi moja imewachukua baadhi ya wafanyabiashara wadogo na mentors wakubwa. Kwa mfano the like of Cosmas Maduka is one of the very rich businessman in Dubai, sorry, in
Nigeria.
Nigeria.
Nigeria. They went to Singapore for session, nafikiri ni ya wiki 2 kama sijakosea. Again wanalipia, umeona, lakini ni forum wamekaa, wanakuwa na mijadala mbalimbali, wanakuwa na visitations mbalimbali. Yani if you get somebody like that for 2 weeks with you, ni I was following up moja ya sessions ambazo walikuwa nazo, zilikuwa ni sessions ambazo wale mentees walikuwa wana nafasi ya kusubmit the annual budget. Unajua kila mwaka unatakiwa utengeneze budget ya kampuni yako, ya taasisi yako, kwamba mwaka huu nataka kufanya hivi, nataka kuinvest hivi, niongeze hivi na hii. Yani it's a very ordinary meeting session kabisa, kama workshop, mnakaa mnaongea in a very formal way. Kwa hiyo yule kijana akaenda akapresent ile bajeti yake, yule mzee akafurahi, akasema hii bajeti inahitaji sijui dola milioni ngapi. Akasema I'm interested, I'm in. As simple as like that. Anaweza akawa amepay labda dola elfu sijui tano, 10,000, 5,000, 10,000, something. I don't know, I don't remember the actual price. Kuattend hiyo including ticket ya kwenda huko na kukaa wiki 2 na nini na session nini na nini na nini, lakini Ile attendance ile imempa mtaji wa dola sijui ngapi.
Pesa imeingia.
Simple. Pesa imeingia. Those are the way that you unaweza ukapata. I wish tungeweza kuwa, inawezekana zipo sijui, lakini I wish tungeweza kuwa na sessions kama hizo ambazo zinaweza zikaruhusu vijana wakakaa na experienced people ambao wanaweza wakasikiliza vitu ambavyo vijana walivyo navyo, lakini pia wanaweza wakasupport kwa njia moja ama nyingine katika kuweza kuwasaidia watu waweze kufika mahali fulani.
Sahihi. Okay.
I watched nyingine tena ilinifurahisha sana katika hizi mentorship sessions. Hiyo mnaingia pale, lakini wanakuwepo hao wakubwa mentors, lakini ni mfumo wa workshop, lakini ni practical oriented workshops. Kwa hiyo mnatengenezewa kama simulation fulani. Ile simulation maanake mnakuwa na project fulani hivi, mnatengeneza board kabisa pale. Kwa hiyo wale wanaenda wanakaa kwenye board meeting, mnajadili, mnakuwa na mwenyekiti, mnakuwa na wajumbe wa bodi, lakini pia vile vile mnafanya maamuzi, mnatoa resolution, na wale sasa mentors wanakaa wanaangalia tu. Umeona? Of course that is exactly what is needed. Kwa hiyo unapata experience ya kukaa kwenye vikao vya bodi, kujadili na nini, lakini katika mazingira kama hayo be ready kuweza kuwa provoked kidogo na mentors. Akwambia huu umejadili, that's a trash. Be teacher, teachable.
Sio kaanza ku
Ah, usije ukakasirika amekutukana, hapana. If it's a trash, uwe mpole tu. Yeah, lakini namba 4 ni accountability. Yani is one of the mentors' responsibility. Mentor must be able to track your progress. Unajua swala la kukua, yes, you push for growth, but mentors also, when you push, they pull you. Umeona, eh? So they should be able to track the progress, kwa maana ya kwamba track progress and convert guidance into action by creating structure, consistency and measurable improvements. Ndio maana ukija kesho nitakuuliza, what have we agreed yesterday? Did you read the book? Hizo sasa ni accountability ambazo mentor anazifanya kwa mentee na kumfanya mentee aweze kuendelea. Number 5 is ethical modeling, demonstrate integrity. Maana yake ni kwamba mentor must be able to demonstrate integrity daily. Umeona, eh? Requires mentors to show integrity and professionalism daily. Yani wewe mkubwa ndio unatakiwa unionyeshe mimi mentee kwamba kuna level fulani ya integrity na kuhakikisha ya kwamba hauendi nje ya hapo. Umeona? Kwa hiyo utaniongoza kama mentee kwa maana ya kuwa consistent with the values na actions ambazo nitaweza kuwa nazo. So those are the five things that are responsibility of a mentor to the mentorship sessions or to the mentee, as the case may be. Thank you.
Thank you very much.